Mbona hao wengine wote wametangulia mbele za haki? Kwani mimi ni nani? Na ukiangalia sasa hivi miaka yetu ni 60 tu, yaani kuanzia miaka 60, yani hapo ndio umekula chumvi. Sometime kupoteza maisha ukiwa bado una nguvu zako, hujasumbua watu, sijui akupeleke chooni, sijui akupeleke wapi, sometime ni vizuri. Poleni wazee. Unajua kuna muda mimi naongea, mimi na maumivu ndani ya moyo, mimi sifanyi hivi vitu, siongei hivi kwa sababu eti naongea tu. No. Mimi naumia ndani ya moyo, yani naumia na maumivu hamwezi amini. Yani kuna muda nakaa naangalia, yani kuna muda nafikiriaga hivi watu watatoka kweli au tunapiga kelele tu? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi yani wote wamebaki wanatutegemea sisi raia tu, wamebaki wanatutegemea sisi raia tu kati ya wote. Sasa je, sisi raia tunafanya nini? Unajua kuna muda mtu anafikiria yani kwamba hiki ninachokifanya kweli watu watatoka. Wazee, inaumiza, lakini hakuna mbili bila moja. Trust the process. Mimi naamini kama Mungu ataendelea kutupa uhai, hatutorudi nyuma. Tutafeli tena, tutafeli tena, tutaendeleza, kwa sababu naamini kwa asilimia 90 watu wengi sasa hivi hawaisapoti serikali batili. Watu wengi hawaisapoti serikali, na hicho kitu, hiyo kauli kila siku inanijia ndani ya moyo wangu, na kwamba watu wengi hawaisapoti serikali. Hiyo kitu kinanipa moyo sana. Naamini kuna siku tutasimama wote, tutaamka wote na tutajaa barabarani. Kwa hiyo niwaambieni tu ndugu zanguni, tumeanza action taratibu. Kuna ambao leo nimewafuata na kuna wengine walinifuata, lakini tumeanza hatua moja. Mimi kitu ninachokihitaji kwenye moyo, kitu ambacho nakihitaji kwenye hizi issue, tupate watu angalau basi yaani hata kama tukiwa ni wachache tutafanya kitu. Ndio maana najitahidi kuonesha kwamba wenzetu walipata ujasiri vipi wazee. Tuepukeni kufanya nafanya hivi sijui nipate fame, nafanya. Tuepukeni hivyo vitu wazee. Tuepukeni hivyo vitu. Na hii yote ilifanikiwe ni pale tu siku ambapo utajua kwamba ipo siku inakuja, hata mimi ni mfu ninayetembea, ipo siku itakuja nitalala. Kwa sababu hawa wanatumia silaha ya kutuogopesha kifo. Serikali yote madikteta hiyo inatishia watu kifo. Wanajua mtu unawaza mimi nitakula mbele zake, sijui nini. Yaani bora mtu bora hata nipate tu ajali sijui afu ni lakini eti niende mimi mwenyewe kabisa, najua pale kuna silaha nitaenda nitapigwa sasa nife hawa wapi. Ndio anachukulia hiyo advantage wazee. Inaumiza. Inaumiza. Mimi labda niseme kwamba niishie hapa, niwape nafasi watu wengine na wenyewe waongee, ila tujiulize ndani ya mioyo yetu kama kweli tunasikiliza tu stories za PFD anakuja anatusimulia, tunafahamu mambo ya historia za nchi walivyofanya wengine, tuna enjoy, tunafurahi, it's fine, lakini mjue tunapoteza muda. Lakini kama moyo wako unakwambia wewe nafasi yako ni hii, basi usikilize moyo wako, tutashinda. Kwa ndugu zanguni, asanteni sana. Leo siko vizuri sana na kimalaria malaria fulani hivi kinaninyemelea, lakini tunaendelea kupiga nondo hivyo hivyo. Kwa hiyo jamani, asanteni sana, nashukuru sana usi kwa kunipa nafasi. Tuachie wengine na sisi tuendelee kusikiliza nondo. Asante sana, asante sana.
Asante sana PFD.
Nimeacha bila kuaga. Nchi yetu au kifo.
Nchi yetu au kifo, tutashinda. Nchi yetu au kifo, tutashinda. Yeah, lazima tuwe wakakamavu, tutashinda tu, tutashinda. Asante sana.
Asante sana PFD. Kiukweli umeongea maneno mbaya. Da. Watesha zima mic. Kesho. Kiukweli umeongea maneno ambayo kwa mtu yote mwenye akili timamu lazima yani moyo atapata uamsho ndani ya moyo wake. Kwa kweli tunashukuru sana kwa mchango wako. Maamuzi, unaweza ukakaribia ukaongea.
Taongea kidogo Tanzania hapa, afu narudi kidogo kama dakika 2 hivi.
Okay, sawa. Tanzania karibu. Ni live kwani live nina shida au ni hajaamua tukosha mic? Tanzania. Okay, poa. Suleiman karibu. Nikikuconnect kuendelea mbele.
Na labda kama hawapo mimi niongee. Kama hawapo mimi niongee.
Eh, wewe ongea tu Suleiman, ongea.
Sawa, yaani mimi nasema ni tuko sehemu nzuri mpaka saizi, tupo sehemu nzuri kuliko wakati wowote. Mimi nawaambia, na ni kwa sababu tu kama alivyosema hapo kaka PFD, binadamu tumeumbwa kuona matokeo yanayoonekana kwa macho, ndio unasema okay, naona yale pale ni matokeo, lakini matokeo makubwa ni yale ambayo hayaonekani kwa macho, spiritual, yako kiroho zaidi, yani au you can feel in your subconscious mind, yani unaweza ukafeel kutoka kwenye, yani unaweza ukafeel kutoka kwenye ubongo wako, sio unayoona kwa macho. Ukiona matokeo yanaonekana kwa macho ni material thing. Mimi nitakwambia hivyo kwa sababu ya kitu kimoja. Tuna uono wa tofauti tofauti kila mtu. Kuna mwingine anaweza akaona mambo kisiasa, kuna mwingine anaweza akaona mambo kiuchumi na vitu vya hivyo. Mimi nataka nikwambie kiukweli, tukio moja tu la tarehe 29 limeifikisha Tanzania pabaya sana kiuchumi. Kama haujui, chukua simu yako hapo, kama una simu mbili, ingia nenda kaangalia exchange rate ya Tanzania shillings na US dollar, utakuta imekaribia 2,600, na katika kukaribia huko, hiyo 2,600 ni international market. Ukija kwenye local market, maana yake benki zina exchange kwa 2630, 2650. Maana yake nini? Benki pia hawatoi dola nyingi. Maana yake mtu anayefanya biashara zinazohusiana na masuala ya international transaction lazima aende akanunue dola kwenye black market. Kwenye black market dola inauzwa 2700 saizi, 2750. Shanielewa sijui? Hivi hapa mnaona kuna swala si wanauza dhahabu, si wanafanya nini, wanafanya nini huko kote, wanataka kujizungusha zungusha ili kuweza kukava hii hali. Tunaelewana sijui? Tunaelewana sijui? Hii yote wanataka kujizungusha zungusha ili waweze kuikabili hii hali, lakini nataka nikwambie kadiri kuna wakati ukikalia kisu, kadiri unavyojitikisa ndio kisu kinavyozidi kuingia. Mimi nataka nikwambie, yani hawa saizi kisu kitazidi kuwaingia kwa sababu wamesha kikalia, alafu hakuna kitu kile wanachofanya, wanabaki wanafanyaje? Wanabaki wanajitikisa. Saizi wanajifanya wanataka kuuza hiyo dhahabu. Kumbuka dhahabu ilikuwa of the gold standard since the Nixon president of America aliturn nini US dollar of the gold standard. Maana yake sasa saizi wao wanapotaka kwenda kuiuza dhahabu, dhahabu wataenda kuiuza kwa bei ya nini? Ya nini? Ya bei ya dunia. Wakienda kuiuza kwa bei ya dunia itakuwa exchanged kwa US dollar against nini? T shillings, of which wataiuza kwa hasara, ili mradi wapate vidola vichache, kwa sababu nchi haina dola. Ieleweke kabisa, nchi haina pesa za kigeni. Tuelewane hapo, sijui. Kwa hiyo wanachokifanya wanasema tunauza dhahabu. Angalia wanavyoenda kutuibia, tunauza dhahabu ili kwenda kuwekeza kwenye miradi ya ujenzi. Mimi nitakwambia wasituone sisi wa Tanzania ni manyumbu, tunasahau. Mwaka juzi hapa, mwaka juzi waliissue Samia Infrastructure Bond CRDB.
Samia Infrastructure Bond, angalia jina lake infrastructure, inahusika na masuala ya ujenzi, ili wahandisi waende wakakope. Wakisha kopa kule benki kwa ile pesa iliyopatikana kwenye ile bondi, waende wakasimamie hiyo miradi, miradi iishe kwa wakati. Niambie leo kuna mradi unaisha? Haya, wameissue Samia Infrastructure Bond imepita. Saa hizi wanakuja wanaenda kufanya kitu ambacho wanaenda kuuza nini? Reserve ya dhahabu. Na wanasema wanaenda kusimamia ujenzi. Ina maana huu ujenzi unaenda kutengenezwa na nini? Inaenda kutengenezwa na bajeti mbili. Bajeti ya kwanza wameissue Samia Infrastructure Bond, wameiruhusu CRDB na Samia alienda pale na Mwigulu Nchemba alikuwepo pale. Nikawaambia watu hiki wanachokifanya ni pesa yao. Hii bondi ni hela yao wao, sio ya government. President anawezaje kwenda kwenye private bank akaenda kupromote bondi fulani iuzwe wakati government ina issue bondi daily kupitia government bond kupitia BOT? Yaani tu movement hiyo huwezi kuijua. Wakaenda pale wengi wajinga wajinga wanajiita watoto wa mjini, akaenda kwa Mwigulu Nchemba, walikuwepo akina Mchengerwa, walikuwepo akina Samia mwenyewe ndo alikuwepo. Samia ndo akawa anaipromote pale HQ ya CRDB. Leo wanasema tunauza reserve ya dhahabu ili kuweza kufanya ujenzi wa barabara. Nataka niwaambie saa hizi tulikofikia, hata mishahara na hapa tulikofikia ndipo patamu. Saa hizi tulikofikia, nataka niwaambie, natoa maximum mwaka mmoja, natoa maximum, yani mwaka huu si mwanzoni, natoa maximum mwaka huu. Vyombo vya ulinzi na usalama vitashindwa kulipwa mishahara, vitashindwa kulipwa mishahara. Mimi nawaambia tutakuja hapa kama tutakuwa tupo salama. Tanzania saizi imeporomoka thamani, hakuna mfano, na imetengwa. Saizi kuna mgogoro unaendelea chini kwa chini, ni watu wanasema kwa sababu tunataka mambo tuyaone kwa macho, lakini kuna mambo ambayo hayaonekani kwa macho. Sisi tumeshashinda, sisi tumeshashinda. Kuna mambo ambayo hayaonekani kwa macho, sisi tumeshinda. Tumeweza kudepreciate shilingi against dollar mpaka saizi sisi hatuna nguvu yoyote kukizidi kikundi ambacho kitaweza kushika silaha na kikaweza kujipanga vizuri, kikawa kinaweza kulinda vizuri watu wake kimaslahi. Hakuna. Hii nchi haiwezi, yaani nchi imeshaporomoka. Trust me, trust me. Nchi yote ambayo thamani yake ya pesa yake thamani yake inaporomoka against US dollar, usiniambie uchumi wake bado umeimarika. Hiyo kila mmoja anajua, labda tukiongea kwa lugha ya layman, lugha nyepesi, yani layman kabisa wa darasa la saba au mtu wa mtaani kabisa, kwamba nchi yoyote ambayo local currency yake inazidi kudepreciate, inazidi kushuka ukilinganisha na dola, basi hiyo nchi mambo yake ni magumu. Kwa maana gani? Tunanunua vitu kutoka nje kwa dola, hakuna kitu kinapita pale bandarini malipo yake yanakuwa T shillings. Hicho cha kwanza muelewe, malipo pale bandarini yote yanafanyika kwa in terms of dollar. Maana yake nini? Maana yake mimi nikienda kununua leo sukari kutoka nje, sukari nitaiagiza kwa gharama. Nikiagiza sukari kwa gharama, lazima sukari niiuze kwa gharama. Nitaenda kununua ngano kutoka nje, nikiagiza ngano, nikiingiza ngano kwa gharama, itabidi mkate itabidi ngano yangu niiuze nini? Kwa gharama. Yule mtu anayenunua ngano ili aende akatengeneze mkate, mkate na wenyewe utauzwa nini? Kwa gharama. Nakwambia tena, noti kauli ya pili, soon tutaenda kununua mkate shilingi 4,000, 5,000. Saa hizi 3,000 tunanunua. Saa hizi kununua mkate 3,000 sio issue. Kuna mikate tunanunua 3,000. Achana na hii elfu moja moja, kuna mikate tunanunua 3,000 ipo. Lakini soon tutaenda kununua mikate shilingi 5,000 na andazi na kitumbua tutaenda kununua shilingi 1,000 na sukari tutaenda kununua shilingi 10,000 per kg. Magufuli aliacha dola ni 2,300. Aliacha dola inacheza 2,200, 2,300, 2,200, 2,300. Magufuli. Saa hizi dola inacheza 2,600. Tunaelewana sijui? Tunaelewana sijui? Na haipatikani, sio 2,600 ndio utapata. 2,600 hiyo maana yake haupati. Sasa inabidi uingie kwenye black market. Kwenye black market ndio utaenda kupata dola kwa 2,700. Tunaelewana vizuri sijui? Utaniambia hapo uchumi bado upo? Na hii yote nini?
Kwa sababu mi wakati mwingine namshukuru sana Trump anachokifanya. Trump ameiwajibisha European Nation. Baada ya kuiwajibisha European Nation pamoja na United Kingdom kwa kuweka tarifu kubwa, wale sasa na wenyewe wamekata misaada huku chini. Huku chini hatupati misaada. Kwa kuwa huku chini hatupati misaada, hatuna kitu cha kufanya. Wale ndio waamuzi wa ununuzi wa dhahabu zetu na wale ndio waamuzi wa soko la dunia linavyofanya linavyokwenda. Maana yake ni nini sasa? Maana yake automatically inflation inaenda kutokea, na ndio maana sasa hizi fuatilia bei ya hisa, bei ya hisa imepanda, bei ya hatifungani imeshuka, bei ya bondi imeshuka. Maana yake hisa zikipanda, share zikipanda, maana yake is a sign of inflation, kwa sababu serikali inazuia inflation ili kuweza kulinda bondi, kwa sababu serikali yenyewe ina issue bondi, inauza bondi ili kuweza kupata mikopo ya kuweza kuendeshea nchi. Kwa hiyo imeshindwa kucontrol. Kwa hiyo share sasa zimeenda zinapanda, na kwa sababu zinapanda, maana yake huku kunakuja kutokea tatizo kubwa la price. Price huku inakuja kutokea tatizo la price. Likishatokea tatizo la price, itabidi tuanze kukubali kwenda kununua vitu kwa gharama. Tukienda kununua vitu kwa gharama, maana yake kila mmoja ataongea lugha moja na sisi tunaoiongea hapa saizi. Haihitaji nguvu nyingi. Kila mmoja ataongea lugha moja tunayoiongea hapa saizi. Kila mmoja tutaongea lugha tunayoiongea hapa saizi. Kwa hiyo mimi niwaambie, tumeweza kupiga kwenye mshono, na hapa tulipo, mimi nataka niwaambie, serikali haina nguvu bado, kitambo kidogo tu, imebakia sehemu ndogo tu kuzidi, tuzidi kushikilia hapa hapa, na mimi namuomba Mungu azidi kushikilia hapa hapa, serikali ifike sehemu ishindwe kuwalipa migambo wake. Siku ikishindwa kuwalipa hawa migambo wake, siku ikishindwa kusimamia mafunzo yanayoendeshwa na hawa migambo wake, maana hawa migambo wake mafunzo yao yanakuwaga ni ya gharama sana. Wanaweza wakaenda kwa kakaa miezi miwili mitatu, wanachukua mafunzo. Hawa mnaoita wanajeshi ni migambo, wanachukua mafunzo hiyo, yana gharama sana, watakula, wanakunywa, wanalipwa sijui allowance na nini. Nataka nikwambie serikali saizi haina uwezo wa kuaccommodate, haina uwezo wa kuaccommodate. Wewe unataka kuniambia kwamba hatujapiga kazi? Unataka kusema kwamba hatujapiga kazi? Mimi nasema unataka kusema kwamba hatujapiga kazi? Kazi tumepiga kubwa sana sana, kazi tumepiga kubwa, na nataka nikwambie saa hizi tulikofikia, hata wenyewe hawalali usingizi. Nataka nikwambie, ndio maana leo huyu anaongea hiki, anakwambia tunauza reserve, tutabakiza kiasi. Nataka nikwambie wameissue treasury bill, T-bills, government bond imeenda imeisha. Kile kiwango kilichotakiwa waissue kimeenda kimefikia kikomo. Saa hizi wanajitikisa tikisa viuno, wanataka waissue euro bond. Euro bond inanunuliwa kwa US dollar. Hapo ndipo penye kivumbi kingine. Yaani pigo la kwanza, baada ya mwaka mmoja, vyombo, taasisi za serikali hazitoweza kulipwa mshahara. Serikali itakuwa incapable ya kuweza kulipa watu wake mshahara baada ya mwaka mmoja. Ndani ya hii miezi michache, wakati huo mwaka mmoja tunausubiri utokee, kutatokea mfumuko wa bei mkubwa sana ambao saizi umeshatokea. Saizi tayari umeshatokea mfumuko wa bei mkubwa sana. Hayo yote tunaita ni kama umeagiza chakula umeletewa kwanza cha kuonja. Mfumuko wa bei utatokea mkubwa sana. Mfumuko wa bei ukishatokea mkubwa sana, wataenda wataissue Eurobond. Wakiissue Eurobond ndio silaha yao ya mwisho. Hapo ndipo penye kiama na kilio. Itatokea nini sasa? Itatokea deni litakuwa linazidi kuongezeka accordingly ya nini? Ya dollar fluctuation. Dollar fluctuation haijawahi kuiacha salama shilingi. Si tunaelewana sijui? Si tunaelewana sijui? Si tunaelewana? Dola haijawahi kuiacha salama shilingi yoyote. Kenya si walifanya huo ujinga? Kenya si walifanya huo ujinga? Saa hizi tunadaiwa trilioni 120.
Trillion. Serikali inadaiwa 120 trillion. Alafu tunakuja huku chini tunakuja kusema kwamba, yani nataka nikwambie hakuna wakati ambao huyu mama hatutomsahau kama kipindi hiki anachokifanya. Hakuna wakati, hakuna ambaye hali. Mimi nataka nikwambie ni kwamba hawa walikuwa wanafikiri pengine sisi tunapiga kelele peke yetu. Saa hizi waulize wafanyabiashara, waulize tu wafanyabiashara, waulize tu wafanyabiashara, watakwambia. Kwa unaweza ukajua tumefikia wapi. Na siku moja nilisema hapa kama leo alivyosema PFD, unajua uwezo wa Mungu si uwezo wa mwanadamu. Sisi wanadamu tunapenda vitu vinavyoonekana kwa macho, na bahati nzuri hakuna mwenzetu ambaye amewahi kufa akarudi akaja kutusimulia kule kukoje. Mimi nakwambia Mungu ameweka fumbo kubwa sana, na ili fumbo inawezekana tukifa tunaenda sehemu nzuri kuliko hapa tulipo, na ndio maana kila mmoja anaogopa, na sio lengo la Mungu kwamba tugombanie kwenda tunakoenda, ila Mungu ametuleta hapa ili tuitekeleze kazi yake, kama alivyosema PFD. Cha kwanza kabisa ni kuifanya dunia kuwa sehemu ya kuishi kwa mwenzio. Ili dunia iwe sehemu ya salama ya kuishi kwa mwenzio, tetea haki yake. Ukiweza kutetea haki ya mwenzio, maana yake umeifanya dunia kuwa sehemu salama ya kuishi, sio tu kwa mwenzio, hata kwa kizazi kijacho. Na uje utetee haki ya mwenzio, kuna wakati inabidi usacrifice maisha yako. Leo angalia jinsi tulikofikia, angalia jinsi tulikofikia. Bandari kaishachukua DP World. DP World amepewa bandari kwa shilingi ngapi? Kwa bilioni za Kitanzania 675 kwa mwaka, kwa miaka 5. Tanzania ni ya kushindwa kuwekeza bilioni 675 kwa miaka 5, bandari ambayo kila mwaka inaingiza trilioni 7. Unaenda kuuza kitu kinachokuingizia trilioni 7 kwa bilioni 135 kwa mwaka. Sijui kama hawajachanganyikiwa, basi aliyowaloga inapaswa naye tutafute muda naye tumpongeze. Saizi tunadaiwa na deni. Sasa nikwambie, kwa sababu liko against US dollar, deni lina appreciate, linakuwa halishuki. Tukilipa tunadaiwa trilioni 120, tukilipa trilioni 10, baada ya miezi 6 US dollar inapanda against T shillings, deni linafika trilioni 125. Tulilipa trilioni 10 kutoka trilioni 120, deni linafika trilioni 125. Mwigulu anasema nini pale bungeni? Mimi simuelewi. Unajua kachanganyikiwa, unajua kachanganyikiwa. Jamani, nawaambia sasa kitu msichokijua, serikali haiibi hela huku mnakoona nyie kwenye macho. Serikali inaiba hela through financial industry market. Kwenye financial industry market, kwenye masoko ya fedha ndio serikali inaiba pesa, sio kile ambacho unakiona kwa macho kwamba sijui Angela Kizigha na bilioni 2, sijui Angela Kizigha sijui na bilioni 4. Hivyo ni vitu vya macho. Nataka nikwambie hawa jamaa wameinvest kwenye masoko makubwa ya pesa. Nenda kwenye New York, nenda kwenye London Stock Exchange, nenda kote kwa wamewekeza vibaya mno. Si jambo la kuliangalia kwa macho ya kawaida. Wanakuja wanataka sasa ile dhahabu ambayo imekusanywa miaka yote National Reserve, wanaenda kuiuza, alafu wanakuambia kwamba ni kawaida kwa serikali kuwa inauza reserve yake. Sio kawaida, wamebanwa mbavu, hawana pesa za kigeni. Nchi haina pesa za kigeni. Kwa nini nchi haina pesa za kigeni? Kwa sababu hakuna uuzaji wa kufanya export. Sisi tunafanya export, sisi tunafanya import, na tukifanya export, wanaofanya export wanakuja kuwa tax refunded.
Yaani wanakuja kulipwa wao hela badala ya kuilipa serikali. Wanatengeneza mazingira. Kuna kitu kinaitwa tax refunded. Ukichukua export ukiminus import, ikiwa export kubwa inatakiwa kurefund kile kiasi. Kwa hiyo unakuta mtu anazalisha hapa, anaingiza mzigo bure, anasema kwa ajili ya kufanya kutengeneza bidhaa, anaingiza material bure kwa ajili ya kusema anatengeneza bidhaa nitakayofanya export. Anapata msamaha wa kodi, anatengeneza ile bidhaa, siku ana export hapewi, yani I say, kiukweli tumeupiga mwingi, lakini tunahitaji tufanye kubwa zaidi saa hizi. Kwa sababu, kwa nini nimesema haya yote? Kwa sababu saa hizi serikali haina nguvu hata tena ya kuingiza jeshi mtaani. Hawa wanajeshi tusubiri tu kitambo tu kidogo, watakuwa walipwi kabisa mishahara. Mimi nakwambia ile kauli yako PFD na Patrice ya kusema nchi za wenzetu walitengeneza mazingira jeshi likawaunga mkono, sisi hawa migambo wasio ni migambo kwanza, hatutaki watuunge mkono au watuunge, watajua wenyewe, ila muda si mrefu wote tutalia at par, tutalia kilio kimoja, wote tutarani at par, wote tutakuwa at par. Yaani ukiwaangalia wao jinsi wanavyocheza paredi na sisi wa mtaani jinsi tunavyocheza paredi, wote tutacheza paredi moja. Kwa hiyo mimi ndugu zangu niwashukuru sana, niwaache wengine waendelee, lakini ninachotaka kusema ni kwamba kuna mambo mengi sana huku nyuma yasiyoonekana kwa macho. Ndugu yangu PFD, umeongea kwa uchungu sana, inawezekana kwa sababu pia as a human being umeangalia mambo machache leo kwa macho, lakini kuna wakati ukikaa ukitafakari peke yako kwa mambo yasiyoonekana kwa macho, tumepiga hatua kubwa sana. Kama Gen Z tumepiga hatua kubwa sana. So mimi nikupe tu hope, usikate tamaa, usikate tamaa, na tuko kwenye good track, tupo kwenye good way. Kwa hiyo tuyaangalie mambo yanayoonekana kwa macho, tuyaangalie na mambo yasiyoonekana kwa macho. Huyu mama saizi ametengwa mpaka na yule rais mwenzake mwanamke yule Netumbo aliyepita juzi juzi hapa. Netumbo alipita akaja hapa akaenda akatoa speech pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Katengwa kwa sababu yule mama yule mwenzake amemwangalia, ameona hili ni galasa lina akili mbovu, litaniharibia hata ndoa yangu, litaniharibia hata mahusiano na watu wangu. Kakaa mbali yule mama, mwahi kumwona anakuja hata kumtembelea? Hajawahi hata kuja kumtembelea. Yule mama ameendelea na mambo yake mengine kabisa, kwa sababu amekuja kugundua alikuwa na dili na stupid. Kwa mimi niwaambie, tuko sehemu nzuri guys, tuko sehemu nzuri. Mwangalie Mwigulu anapoongea, mwangalie usoni. Unajua uso unaongea kitu, mwangalie macho na paji la uso. Akitoka pale, mimi nahisi akiingia kwenye chumba cha peke yake, yani anaona aibu mwenyewe, yani akijiangalia kwenye kioo anajionea aibu mwenyewe. Sasa hapo pumbavu wanatoka barabarani si kuja kutupiga kwa ajili ya nini? Sisi ndo tumeshusha shilingi thamani, si mwenendo wa kiongozi wao unaomlinda. Na mimi nasema, mimi namuomba Mungu shilingi iendelee kushuka thamani. Mimi namuomba Mungu shilingi iendelee kushuka thamani. Nyie wengine kama mnamuomba Mungu shilingi ipande, mimi namuomba Mungu usiku na mchana shilingi iendelee kushuka thamani. Muda si mrefu tutakaa wote sehemu moja. Muda si mrefu tutakaa wote sehemu moja. Hapo ndipo penye kulia na kusaga meno. Laana, nchi imesha kunywa damu za watu. Hatuwezi hili jambo nataka niwaambie halitoisha salama, nataka niwaambie mpaka waliohusika waje watubu dhambi, ambapo ni serikali. Alafu tukubaliane wote kwa pamoja kama taifa, tukawalilie wale waliokufa kwa pamoja, sio tulie sisi peke yetu ambao tunaandamana, ambao tunalipigania hili taifa. Tukubaliane wote kwa pamoja kama taifa, walioua na tuliouliwa ndugu zetu, tukawalilie kwa pamoja. Ndio nafuu itaanza kuonekana, ndio tutalima na vitu vitachipua, tutazaa na watoto watakuwa na akili. Lakini vinginevyo nakwambia itafika wakati tutazaa watoto mataila zaidi. Nchi imesha kunywa damu, sio kitu kidogo. Naongea hivi spiritual wise.
Nchi imesha kunywa damu. Samia sijiangalie yeye. Watu wa dini badala kumkaribisha kwenye majukwaa yenu, mwambieni ukweli. Spiritualize hicho kitu kikoje? Spiritualize hicho kitu kikoje? Mwambieni ukweli. Nchi tutalima hata karoti haitoota, tutapanda mbegu hazitochipua, mito itakauka. We twende tuone, twende tuone, tutakuja tuandike historia ambayo kama tutakuwa tunakumbuka, watu watatuuliza kiini cha hiki kilichotokea ni nini. Kuna kitu, kuna something nature, something of nature imekuwa violated ni nini? Watatuuliza by that time, si tutakuwa wazee, watatuuliza. Tutaanza kukumbuka nyuma tulikosea wapi, tutasema alitokea mpumbavu mmoja akamwaga damu kwenye hili taifa. Since then hakuna kitu kimewahi kuchipua kwenye nchi. Shilingi, angalia tu, tunaanza picha linaanza, shilingi haichipui saizi, shilingi haistawi. Shilingi saizi kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kunyauka. Hapo ndio penye ndio pa mwanzo. Shilingi inazidi kunyauka, wasenge wanaongezeka. Shilingi inazidi kunyauka, wasenge wanaongezeka. Shilingi inazidi kunyauka, mambo ya ajabu yanaongezeka.
Kasuleiman,
Kwa haya yote,
Kasuleiman, samani na kukatiza.
karibu.
Unajua saa ingine nakumbukaga vitu samani, msione kama naingilia, nakumbukaga vitu afu nisipokiongea nasahau.
Hapana, hapana, tunachangia na hoja.
Ehe. Kuna kitu kingine kila wakati mkiwa mnaongelea mambo ya silaha, mi nafikiria kinasema sasa sijui hizi ni akili za jaba au ni reality. Lakini unajua hizi silaha, unajua saa ingine tuna natural sumu nyingi sana. Kuna mtu aliongea kuhusu madaktari tena alipokonya point, nadhani alikuwa PDF, nadhani alipokonya point yangu. Unajua kuna dawa tatu ukimpaka mtu analegea, japokuwa najua sijui kwa Tanzania upatikanaji wake, nadhani of course utakuwa rahisi kuliko nchi za nje, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinalindwa sana, kwa sababu wanajua madhara yake. Lakini yani hata madokta yani lazima tuende sekta zote kama visamvu. Unajua ile nature itaenzia mpaka sumu, itaenzia kila kitu za kujilinda, za kuattack. Kwa hivyo hivyo vitu pia vinaonekana vidogo vidogo, lakini vizuri tukijaribu yani kupanua akili yetu tukajifunza. Umeona, kwa sababu hata watu wa zamani walikuwa wanapigana na nini? Najua it's sad kuona kama tunarudi zamani, lakini kwa kweli Tanzania na Afrika tunaishi bado maisha ya zamani, tukubali tu ukweli. Umeelewa eh? So hivyo vitu pia msivipuuzie, hata ya mambo ya kuweka mavi kwenye sijui plastic bag, sijui mikojo, lakini yani mimi nakumbuka tukiwa wadogo kuna vile vimiba fulani vile unamchoma mtu kwenye shati, yani mambo ya tu utoto kucheza. Sasa natamani vile vitu kama vilikuwa kama kuna sumu fulani, jamani, tufanyie research vitu kama hivyo. Unamdunga mtu na kitu ajui hata imetokea wapi, anaanza tu kuvimba na kufa, watu wakasema alilogwa. Hivyo vitu vinatokea kila wakati, watu wanakufa kila siku, wanasema kama amelogwa, kumbe amekanyaga tu misumu huko, amekanyaga kitu huko. Unaona eh? Kwa hiyo harakati kila kitu ni silaha, watu wenye watu wanaofanyaga sijui asili, tiba za asili, sio uchawi, sio mambo ya waganga, lakini yani kama tiba za asili, yani ni sumu gani ambayo ikimdunga tu mtu hata kitu kidogo inagonga nervous system yote kumamaki. Umeelewa eh? Kwa hivyo vitu pia sio vya kupuuzia. Mimi nadhani ni kitu au sumu si pia tumepita vitu vya kupuuzia. Mimi nakumbuka nina juta wakati niko Mbuyuni kwa mamake Kikwete alikuwa akija kumfuata huyu malaya wake huyu. Sisi kwa nini ningempiga manati yule baba asingekuwa palipo leo. Ningefyatua manati ile kwenye jicho asingekuwa alipo leo wala. Nilipoteza chance yangu. Kwa hiyo msije mkapoteza chance nilopoteza mie, lakini ilikuwa tu ni wanzo. Nilikumbuka wakati naongea before, nilikumbuka hiyo ya madaktari, lakini tena mtu mwingine akawa anaongea sasa, nikasema acha niongee, hata kama naukatiza nisamee, lakini nilikumbuka.
Haina shida, umeongea sahihi sana. Hata mimi hapo pia nimekumbuka kitu kimoja. Mimi nataka nikwambie kuna mapigo mengi ambayo hayaonekani kwa mfano, ngoja tu niwaambie. Hapa tuliokuwepo hapa hakuna mtu ambaye hana ndugu yake huko juu mwenye nyadhifa kubwa. Most hapa ndugu, tuna ndugu mmoja au wawili au kwa namna moja au nyingine, tuna fulani ana nafasi kubwa huko juu. Tunajua kinachoendelea.
Yaani kilichopo hata saizi pia msifikiri serikali, unajua hakuna kitu kibaya kama wakati wowote kama kukuta watu unaotaka uongoze hawakupendi. Saizi kuna shida kubwa sana, serikali inataka kufanya maliziano, lakini tatizo linaanzia wapi? Wananchi ndio waliokosewa. Kwa hiyo kama kufanya maliziano inabidi usiende kufanya na chama cha siasa, inabidi ukafanye na nani? Na wananchi. Kwenye wananchi utamchukua nani? Kwa sababu sisi hatujulikani na sisi tumesanda, hatutaki kwanza maliziano. Tunachotaka ni serikali itoke madarakani by hook and crook. Wanasema angekuwa Lissu ingekuwa ni rahisi, ingekuwa chama cha siasa ingekuwa ni rahisi, kwa sababu unadili na kitu kinachoonekana. Sasa sisi hatuonekani, wewe huoni laana hiyo? Inafika sehemu unaanza kudeal na unforeseen. Yani sisi tuko kama illusion, yani sisi tuko kama hatuonekani, alafu wanatamani siku moja tukasema hivi, tuko tayari tukusanyike pale uwanja wa Taifa, njoo tuambie, tumwambie nani mmebaka uchaguzi, tumwambie nani mmeua watu. Wanasema yuko wanapata tabu. Ndio maana sikiliza, hata speech, hata Mwandambo wakati anahojiwa alisema, bwana, nilivyoitwa nikaambiwa, unajua Mwandambo, saizi kuna gepu kubwa sana baina ya serikali na wananchi. Sasa serikali inajitahidi kusogeza sogeza ukaribu baina yake na wananchi. Kwa hiyo wewe unavyoongea vile unazidi kuweka nini gepu. Mwandambo ni mmoja tu, mmembana Makende ameweza kukili kile alichokili yeye, kakaa chini. Sisi wengine hatuko pale tujue na watoto wake wakakaa kusema
Jamani, naomba mnipanue akili. Hivi Mwandambo ni nani? Ni yule baba anasemaga mimi ni baba yenu au mnatumia tu hilo jina kufunika? Hapo nimekwama.
ndio huyo huyo. Kwa hiyo sasa ukimsikia ndio huyo alisema kwamba yeye alikamatwa kama katika staili ya kutekwa, tukapiga sana kelele humu, tukapiga sana kelele, tukapiga sana kelele.
Oh, ndo huyo. Okay.
Mwisho wa siku akaja Mwandambo akafanya akatoka. Alivyotoka akasema, bwana, mimi kiukweli nimewekwa chini, nikaambiwa tena na msaikolojia wa polisi wa usalama, nikaambiwa bwana, unajua unachokifanya saa hizi serikali ina gepu kubwa baina ya serikali na wanajua na wanaumia. Usifikiri wamekaa kwa wanataka sasa, wanashindwa. Ni ngumu kufanya maliziano na wananchi. Mwananchi utafanya naye maliziano yupi? Ndio maana wanataka kujifanya wanapita pita huko, si KKT, makanisa ya kipumbavu kabisa. KKT za zamani hazikuwa hivi, ni makanisa yenye misimamo. Wakina Martin Luther King hawakuwa pumbavu kiasi hicho mnachofanya nyie viongozi wa kanisa la KKT Tanzania. Mnakaribisha mtu ambaye amenajisi, mtu ambaye ameua, mnakaribisha dhambi madhabahuni, mnakaribisha dhambi madhabahuni. Alafu wanakuja wanasema kwamba eti hizi ndio sera zangu za elimu. Nani amekwambia sasa hizi tunataka elimu? Nani amekwambia sasa hizi tuna shida ya ujinga? Elimu mliotupa imetutesa sana, imetufikisha hapa mpaka tulipo. Kwa hiyo kiukweli mapigo ambayo serikali saizi tunaiumiza ni mengi, ni mengi. Yaani mapigo ambayo serikali saizi tumeiumiza ni mengi, na tunazidi kuiumiza zaidi kwa sababu ndio muda huu vijana wana organize kuingia msituni, hawajui msitu gani, hawaujui msitu gani, hawajui hao vijana wakina nani. Ndio muda huu vijana wana organize kushika silaha, ndio muda huu hawajui silaha watazitoa wapi. Ndio muda huu vijana wanataja mbinu ambazo hata wenyewe hawazijui. Ndio muda huu wewe unategemea hapo nani atalala usingizi? Kila mmoja saizi anacheza ngoma yake. Mkuu wa tisi anacheza ngoma yake, mkuu wa jeshi anacheza ngoma yake, mkuu wa polisi anacheza ngoma yake, kila mmoja anacheza ngoma yake. Huyu mwingine ndo ameambiwa kwamba ukikatiza tu kwenye mikutano ya siasa nikikuona nakula kichwa. Kaka yake Polepole amekaa kimya, hajajua atachukua hatua gani, kakaa kimya. Yaani unaambiwa uoga ni mwingi, hakuna kitu kibaya kama kuwa muoga, hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kama kuwa muoga. Inatesa sana, ukosi upati usingizi yani. Shilingi inaenda kushuka, deni la taifa linakuwa. Kumbuka deni la taifa limekuwa, deni la taifa limekuwa bila kukopa, deni la taifa limekuwa kwa sababu ya nini? Shilingi imeshuka thamani. Vijana wa kiume wanauza miili yao nyuma, wanajiuza nyuma, wote wamefumuliwa, mbakia mapango tu. Wachache tuliobaki ndio tuko tunapambana huku kwenye nchi hiyo hiyo, nchi ambayo ina wasenge, nchi ambayo vyombo vyake vya ulinzi na usalama ni wafiraji. Unategemea kiazi kitachipua? Unategemea mahindi yatachipua?
We subiri, ni jambo la muda tu. Kama mavuno tuliyapata ya kabla ya tarehe 10 2025 ni mavuno ya mwaka juzi. Subiri mavuno ya mwaka huu uone kama mvua itanyesha. Wewe umewahi kuonaga kama sisi huku Mbeya mvua mpaka saa hizi inanyesha kwa kusuasua? Sijui nyewe huko Dar es Salaam kama mvua inanyesha. Umewahi kuona mvua inasuasua hivi? Mbeya ndio tulikuwa tumebarikiwa ardhi muda wote mvua inanyesha mara nne kwa mwaka. Kiko wapi saa hizi? Nataka nikwambie, wasipotokea watu wakakiri hivi vitu, na mimi nawaambia wasifikiri wamewachoma ndugu zetu moto, wamewachimbia mashimo, wamewafukia, wameenda kuwasaga na mashine, wamewafukua wakaenda siku wafanyaje, wasifikiri hatujui. Mimi nataka nikwambie hivi vitendo vyote kufukia na kufukua havifanywagi na wazee, bali wazee inawezekana wana organize na kusimamia. Hivi vitendo vimefanyika na vijana, at maximum watakuwa na miaka 35. I'm really telling you, miaka 50 ijayo kutakuwa kuna baadhi bado wapo hai, watatuambia walipelekaga wapi. Tuna miaka 50 bado tutakuja tujue. Tuna miaka bado tutakuja tujue. Tangu 60 mpaka saizi 2024 ni 26 ni miaka 66. Leo hii tunakuja kujua kwamba uhuru wa Zanzibar kuutafuta Karume, tunakuja kujua kwamba wakina Abdulrahman Babu walisingiziwa, tunakuja kujua kwamba Nyerere alikuwa ni muongo. Unafikiri kuna watu bado wapo wakati Nyerere alikuwepo, wanatuambia kwamba yule alikuwa ni muongo, ukweli ni huu, na wanaandika. Kwa tutakuja kujua hivi vitu hata kama mnaficha. Watoto wa Nyerere leo hawapo hai, si wapo? Mke wa Nyerere leo hayupo hai, si yupo? Na we Samia, nakwambia kuna siku utakuja wewe kufa, watabakia watoto wako, mme wako, mdogo wako, dada yako, mama yako au baba yako, watatueleza kwa nini walizaa mtoto aliyetufikisha hapa tulipofika. Kwa ni jambo la muda tu ndugu zangu, yaani ni jambo la muda tu. Mimi sina wasiwasi kwa sababu I know after 50 to 60 years still information zitaendelea kubaki hizi hizi ya kile kile mahali pale pale, na watu watabaki wale wale waliofanya hilo tukio, wapo. Ndio maana nakwambia waliofanya hayo matukio, waliotekeleza ni vijana, na kama ni vijana at maximum watakuwa na miaka 30 hadi 35. Wengi watakuwa kwenye 30 kwa sababu ni wengi. Maana kama 30 tuwape miaka 50 ijayo watakuwa na miaka 80, watakuwa ni wazee wa miaka 80. Tunaelewana sio? Kwa hiyo ni jambo la muda tu, na nataka niseme kwamba tulikofikia tumefika pazuri, tusife moyo, tushikilie hapa hapa. Kwanza kabisa picha linaanza, hatuna migogoro ya kwenye magrupu. Magrupu saizi yamenyooka, watu wanaingia wanatoka, hakuna kubishana, hakuna kufanya nini. Suleimani amepanda, anaongea mpaka anavyomaliza, anasema niwapishe na wenzangu. Mimi naomba niishie hapa, niweke nukta hapa na wengine waendelee. Kiukweli tuko sehemu nzuri, asanteni.
Asante sana kaka Suleiman. Ah, nani amewasha maiki? Aya, hapo naomba nimkaribishe. Nani amewasha maiki? Naomba nimkaribishe Omia, Omia sijui, karibu Omia.
Nafasi niongea na nishuke kidogo hapo.
Ah, okay, saizi uko sawa eh? Aya, karibu.
Haya. Jamani, kuna kitu fulani hichi hapa kidogo, kama tukiweza kukipa sana nani ajenda, ila ajenda hii hapa ni kidogo nani, yani kuna kitu fulani hivi kwenye ulimwengu wa kiroho. Unajua kuna vitu vingine tunatakiwa tuende na mbele na turudi na nyuma. Kuna kitu ambao huyu kuna mtu anasababisha ulimwengu wa kiroho ukawa unaenda tofauti, anazidi sana kutuchanganya Watanzania. Huyu anaoitwa Mwamposa, Mwamposa kama tutaweza kudili naye papendekula au tunaweza kafanya chochote kuhusu yeye, tutaliokoa asilimia kubwa sana taifa letu hapa tunapoendelea hapo mbeleni. Kwa nini nawaambia hichi? Kuna mfumo fulani, amini usiamini, kwamba uchawi umo.
Hata kama tukiweza kukataa hapa, ila tuamini uchawi umo. Yule mzee yule ana asili fulani hivi ya kiuganga uganga na kuyaona matukio mengi ya mbele yanayokuja. Mama huyo mshenzi mshenzi ndo anamtegemea yeye, ndio mtu anaomtegemea sana yeye. Ndo maana mara nyingi huwa anakopo naye sana jirani vikao vingi na kumwelekeza na njia gani za kupita nini za kwa. Tukimfinya huyu mganga wa kienyeji huyu ambaye saizi anaweka pasta, yani uganga wa kienyeji anaubadilisha kuwa kama ni pasta, kweli tutafanikisha pakubwa sana. Inabidi tutumie muda wa kumwekea ajenda kama siku nzima, live zote zikakaa zikamuongelea na tukamrusha kwenye naniu, kwenye magrupu kumtangaza ushenzi wake, tutampunguzia nguvu fulani hivi na tutampunguzia ujirani mwema na huyo mshenzi, kwa sababu atajua kabisa moja kwa moja kule kujiposti posti pamoja na yeye, vitu vingi sana vitakuwepo vinatoka nje, hata kuwepo naye jirani. Tukubali tukatae, huyu mama huyu Mwamposa huyu ndiyo chachu ya mama yule kusimama. Tukubali tukatae, yani yule ndo mshenzi nambari moja yani hapa Tanzania. Huyu ndo anaotuulia sisi nchi yetu, Mwamposa pamoja na hao akina Yovidevi, angalau hata kidogo Yovidevi hakagi sana, lakini huyu Mwamposa ndiyo mtabibu maarufu kweli ambao anaotuharibia sisi hapa nchi yetu, ambaye amini usiamini, ulimwengu wa kiroho umo, uchawi umo. Kwa hiyo kama tunaweza tukafanya chochote ili kumkata maini huyu mshenzi, tutakopo tumeshaliokoa Tanzania. Mimi nakwambia kweli, huyu mama alikuwa sio kufika hadi mwaleo huyu. Vitu vingi sana na anavijua huyu Mwamposa. Amini hicho nachoelekeza. Kama tunaweza kufanya jambo, tufanyeni jamani.
Kabla sijasahau, najua nimepanda sasa hivi, ninapewa ruhusa.
Endelea.
Endelea tu dada.
Shukran, shukran. Mimi naomba niongee, I beg to differ, maanake wanasema kuna kukubaliana, kutokukubaliana. Tunajua kabisa ulimwengu wa roho ni dhahiri kabisa, na hivi vitu havijaanza jana wala juzi, vimeanza since then huko, hata kabla nchi yetu haijakabidhiwa uhuru. Nyerere mwenyewe amefanya madudu mengi mpaka vile alikuwa karibia kuondoka duniani alikiri kabisa, sijui alizikwa na wazee Bagamoyo, vitu vingine hivyo. Hii vita tukisema, yani the way umeiweka, if at all you are good spiritually, kama hii vita ni ya kiroho alafu tukaenda kumwataki kimwili, work done is equal to zero. Mimi nikwambie kabisa, work done is equal to zero if at all you are strong spiritually. Yani mi nikwambie ukweli, sasa hivi tunatoka tunaenda kumwandika eti fulani amefanya hivi na hivi na hivi, huyu sijui tunaenda hiyo si tumeenda kimwili? Hiyo si tumepigana kimwili? Vita ya roho inapigana kiroho na vita ya mwili inapigana kimwili, na ndo maana, sorry, tabia fulani ikiwa inaita sehemu mbili, imeweka WhatsApp sehemu mbili, samani. Na ndio maana tunasema hivi, kuna watu ambao kiroho wamekaa wanaomba dua. Ndio maana ulikuwa unaona mashehe kule Pemba wamekaa wanaomba dua, na kuna watu waandamana, na kuna watu wanafanya vingine. Yani kila kitu kiko na sekta yake. Let us be realistic, tusije tukajichanganya, yani vichwa vikawaka moto. Shanifahamu? Kwa hiyo mimi nikuombeni kitu kimoja, ishu ya kiroho, kama mtu unaweza ukakaa kiroho, ukafunga, ukasali, ukamwomba Mungu, these things will be done kiroho. Ukienda kwenye rejea ya Biblia, Yeremia alipigana sana na watu ambao walikuwa wanaivamia nchi yake. Ukisoma by then walikuwa waiti Biblia, wanasema mkono mmoja alikuwa amebeba gombo, mkono mwingine alikuwa amebeba silaha. What does it mean kwa lugha ya kiroho? Maanake ni kwamba kule alikokuwa anafanya physically, alikuwa anaenda physically. Kule alikokuwa anabeba gombo anamuomba Mungu, alikuwa anamuomba Mungu. You see? Lakini sasa hivi tukikaa tukaanza kusema Mwamposa, Mwamposa, there are a hell lot of people wanaofanya hivyo vitu, kwa sababu Mwamposa ameonekana pale mbele na wengine wameonekana pale mbele. Kuna wengine wanakuja wajulikani, wamepiga zao suti, wametoka mataifa mengine.
Morocco hapo wanatisha, and whatever other countries, will you know them? Wamekuja in format of ambassador, will you know them? How are you gonna attack them? Kama umeamua kukaa kiroho, umejifungia mahali, yani umekaa vizuri kabisa, do it spiritually. Lakini kama unaenda ICC, nenda ICC, andika vitu vyako, andika komenti zako, go there physically. Kama unashika mtutu, shika mtutu. Narudia tena rejea nyingine, Mfalme Daudi ni mfalme ambaye kuna vitu vyake ambavyo alivifanya katika utumishi wake kama mfalme. Kuna vitu alikuwa anamkosea Mungu mpaka analia. Ukisoma ile Zaburi, verses nyingi alikuwa anamwomba Mungu msamaha ambazo ameandika yeye. Ukiangalia Daudi kabla hajaenda kupigana alikuwa anachukua, anaenda hekaluni, kuna kitu kilikuwa kinaitwa Naivera. I don't know how to explain it. Ile Naivera akienda kuhani akiuliza, je, niende nikawapigane na Wafilisti? Akiambiwa nenda, anaenda. Je, niende nikawapigane na Wapalestina? Akiambiwa no, you don't have to go, haendi. Na alikuwa anapewa sababu, you don't have to go kwa sababu kuna uchafu huu na huu na huu, you have to clear this then you go. Lakini he prayed first, then ndio alikuwa yuaenda. Sasa kama sisi hapa tutasema tunaenda kumwataki mtu, yani tuandika message, we take a hell lot of time, work done itakuwa no. Sisi hapa Gen Z tumekaa tukiwa tunasema tunakaa tunaenda katika mrahaba wa kwamba this is to be done, tunadili na watu hawa, kila mtu na kitengo chake. Ushanifahamu? Swala la kuomba liko pale pale, ila kama unataka uende deeper ya kumwongelea sijui huyo hapo na wachawi wengine na waganga na waganguzi, that is another sector. Mimi hicho ndio nilichokuwa nataka kukisema. Asante host.
Mi bwana dadangu Hambo, samani sijui hata kama naruhusiwa kuongea, lakini naona kumekuwa kimya. Yaani unajua ni 2026 jamani, tuweni wa kweli. Tuweni wa kweli, tuweni wa kweli jamani, tuweni wa kweli. Haya mambo sio ya kiroho. Watu kabla hujafungua sijui platform ya kukemea haya sijui hata ni mijitu ya aina gani mimi kuita hata jina sina, kwa sababu hata shetani mwenyewe kwangu mimi ni mzuri kuliko hawa watu. Hivi vitu si mambo tunaenda sali au vita, hakuna vita ya kiroho. This is about money and power and that's it. That's it. Haya mambo ya imani ndo alitupeleka katika haya mambo, lakini sitaki kuingia huko sana kwa sababu hii itakuwa conversation sijui ya dini sijui nini, na hiyo mpaka tukomboe nchi. Umeelewa? Kuna mambo mengi sana kujifunza. Hii hakuna swala la kiroho hapa. Hii swala la kiroho kivipi? It's about money and power. That's how the world has been running since 700 before Christ. No, after Christ. Because from that time until now, that's what I know the history of all these things. I don't know before that. Hivi tuenda kuwekelewa? Hivi tuenda kuwekelewa? Sio swala eti naomba Mungu tunaingia kwenye maandamano. Mungu yuko ndani ya utatu, mind, body and soul is all in you. Hakuna Mungu yuko katika mawingu hapo eti tunaomba atatuangalia atasema oh, amleze mafuele tuingie. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo hivi ni vitu vidogo vidogo ambavyo pia ni setback ya maendeleo ya Mwafrika, mtu mweusi popote unamkuta duniani, iwe Amerika, iwe Australia, iwe England, iwe Tanzania. It's such a setback. Mungu yuko ndani yako. Mungu yuko ndani yako. Mind, body and soul. Biblia yenyewe tayari, Biblia, mimi nilizaliwa kwenye Ukristo, sasa hivi sina dini, lakini Biblia yenyewe inaandika hivyo. Mind, body and soul. Tunapoteza mbele Mungu, Mungu. Samia Nesi anaomba Mungu, Mafuele anaomba Mungu. Kwa hiyo jamani, kwa hili tujitahidi. Sio kama nataka kubadilisha imani ya mtu, kila mtu akae na imani yake vile anavyotaka, lakini tujitahidi, tujitahidi. Hayo mataifa simwamini Mungu ndio yanatuongoza, ndio yanatuchambisha. Nafikiri hata umbwa huyu chura kiziwi, unafikiri hata anamwamini Mungu huyo mtu huyo? Kwa hiyo tukiongea sana tusikasema oh, tumwombeni Mungu, Mungu atasaidia. Mungu yuko ndani yako. It's written. It's written. Bible, vitabu vya dini vitabu vizuri sana, lakini ukivisoma lazima unavisoma afu unafananisha na ulimwengu unavyoendelea. Who are these people? Who are these people that they were walking into people's land and they say Mungu aliweka order?
Monilavu, Monilavu, Samahani kwanza kidogo.
Moonlight.
Moonlight, samahani kidogo.
Yeah. Okay.
Nilipotengeneza hii hoja nilikuwa nimetengeneza kwenye enga kama mbili au tatu. Kama unaweza mkauelewa hii hoja jinsi nilivyoenda kuitengeneza, imekaa katika pande kama mbili au tatu, isiwe kama vile mjadala, kama vile kukashi kitu fulani.
Oh.
Yule pa nani uelewe kabisa. Kwa nini sasa hivi tunaongelea swala la nani la Arusha, watu wanaenda kule kwenye watu kwenye masuala ya maombi. Watanzania tunajijua si wenyewe jinsi tunavyoweza kuja kujihendo sisi wenyewe, kwamba wale kule wametambua kabisa, tukiwa tukakamata watu fulani na watu fulani wana watu.
Uh-huh. Right.
Umeshanielewa? Niliongelea mimi kwamba hawa watu natakiwa tuwaanike kwa njia tofauti, tuwatoe ule upumbavu wa watu ili wakae katika mlengo fulani ambao tunaotaka sisi hapa. Kitendo cha kuachia wao waendelee kutrend, waendelee kukaa na watu wanaenda kuaminisha jinsi wanavyoenda kufanya, vinakuwa vitu tofauti. Tusimwelewe mtu pale anapotengeneza hoja, jaribu kwanza kuitengenezea hoja tofauti na kuiongelea utofauti.
Mimi mbona wewe nikuelewa?
Watanzania hapa sasa hivi Watanzania tunaenda kujaza.
Wewe mimi nikuelewa.
Umeona Mwamposa alivyoenda kujaza kwenye mwaka mpya ule nani 20 na ngapi ile?
Mimi nimekuelewa, wewe nilikuelewa vizuri.
Umesha?
Umeongea mimi nilikuelewa vizuri.
Ehe. Kwa hiyo tuitengeneze hoja jinsi ya kumzuia nani?
Maamuzi, unafikiri kuna siku Mwamposa hajajaza?
Jinsi ya kumzuia huyu binadamu, tutengeneze hoja jinsi ya kumzuia huyu binadamu ili asiwepo na watu mama akose watu au nani watu au watu wakose, warudi hao watu kwenye upande wetu sisi hapa. Tutengeneze kitu chenye kuleta maana, sio kutengeneza kitu ambacho
Sasa ndio hizo hoja za kuongelea God is God na kuangalia mapambano vipi, lakini mimi okay, nilichosema hiki uko na point iko very valid na kuelewa vizuri kabisa, na kuelewa vizuri kabisa, lakini sasa tusichanganye ya mambo, sio sijui roho sijui Mungu atakuja kusaidia hivi na hivi na hivi na samani nini.
Samahani, samahani,
Kwanza hata msamaha siombi, kila mtu na mimi pia na right yangu ya kuongelea imani yangu, umeelewa? Kwa sina haja ya kuomba msamaha,
Dada Muni,
samahani, kabla hatujaongelea,
yeah.
Dada Muni, samahani.
samahani kidogo, kabla hatujaongea, samahani kidogo, naomba tuongee mmoja mmoja, mmoja akimaliza mwingine awashe mic hivyo hivyo, tuongee kwa pamoja.
Mi wacha nishuke, lakini Mwamposa ni kupanga tu hizo mbinu, kumwingilia hapo, kubamai vitu kama hivyo, sijui ukipata hizo dawa za kulaza watu, hizo ndo namna ya kuwaingilia hao watu.
Loveness, Loveness, I'm sorry, I'm sorry. Naomba kumwelewesha kidogo Dada Muni. Dada Muni, tafadhali, tafadhali, tuko kwenye bunge na wote wanaotoa hapa maoni, usiklashi maoni ya mwenzio wala wazo la mwenzio. Hii nchi na utofauti sawa. Unaweza kuna anayeamini Mungu, kuna anayeamini mizimu, kuna anayeamini chochote kile, lakini wote tuko katika hii ardhi ya Tanganyika.
Uko right.
Wanachozungumza wenzetu wako sahihi, wako sahihi kwa sababu wewe angalia vitendo vinavyofanyika kabla ya uchaguzi. Makonda alichinjisha watu sana kule Arusha mang'ombe.
Jamani, naomba usinitajie hivyo vitu kwa sababu tayari navielewa kakangu, tuko pamoja.
Sasa sikutajii wewe, sikutajii wewe, sikiliza sasa, sikutajii wewe, nasema hapa wote, sio nazungumza na wewe peke yako. Kwa hiyo ni lazima kitu kijadiliwe. Mwamposa kwa nini awe karibu? Mbona watumishi wengine wa Mungu wanakataa upuuzi unaoendelea wakina Gwajima? Si wote walokole wenzake wale? Kwa hiyo ukiona wenzio dada wanaleta hoja hapa, angalia kweli hiyo hoja ina iko sahihi au haiko sahihi. Pia tusijenge namna ya kupinga hoja za wenzetu, tuzisikilize pia. Kama una nia nzuri ya kuzijibu, zijibu pia kwa hoja iliyo bora zaidi, kwa sababu Mwamposa kweli yuko mbele mbele katika kulididimiza taifa, yuko mbele mbele katika kuturudisha nyuma. Na ukiangalia sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu gani ambaye anaweza akafuatana na muuaji? Mtumishi gani wa Mungu anaweza kufuatana na mtu ambaye anaua watu, ambaye anateka watu kila kukicha, ambaye anajitamba mbele za watu? Samia tokea imemfikia kwenye
Lakini kakangu, tunaongea kitu kimoja, sijasema nimemtetea Mwamposa, tunaongea kitu kimoja, tunaongea kitu kimoja.
Sasa wewe unataka uwe kubishana.
Lakini jinsi tunavyoongelea kama vile sijui huyu mama anamtegemea Mwamposa nini, wote ni wajinga. Mimi tuko pamoja ndugu yangu, tuko pamoja, tuko pamoja, sijapinga. Yaani mtu unafikiri mimi unafikiri mambo ya kumpinga Mwamposa, mimi ningeitwa nakula keki ya Mwamposa. Nyie mjue hasira zangu nilokuwa nazo jamani. Jamani naombeni nisamee tu leo. Na mimi siongeagi, yani huwa siongeagi mara nyingi kwenye platforms. Sio kwamba niko kwa upande, lakini nakasirika watu ambao wanafikiria hata Mwamposa na hiyo power. Hao ndo nawakasirikia kwa sababu hana hiyo power.
Samahani, samahani, kuna message nimesoma hapa. Yaani jamani, kuna watu wanaofahamu, sijui ni kwa sababu tu wanaogopa kupanda hapa juu, I don't know. Kuna Maria Lee ameandika, amesema Mange alishamwanikaga Mwamposa haikusaidia.
Mimi nina marafiki, mimi yani, kuna story hapa nilishamsimulia rafiki yangu mwingine, alicheka mpaka alianguka.
Niachieni. Ah,
Ushanifahamu? Yaani mimi kuna rafiki tulinuniana kwa sababu alikuwa anaenda kwa Mwamposa kutoa hiyo sadaka ya kujimaliza siku hiyo. Mimi nikakaa chini nikaanza kumpitisha kwenye maandiko. Katika hayo ambayo ninayafahamu, mimi sio mjuzi sana, lakini yako maandiko naweza kupita hata hayo mahindu manini. Kuna watu ambao we kind of tunapenda sana au unajikuta unachimba chimba tu, ushanifahamu. Nikamuuliza nikamwambia, hebu nionyeshe pahali ambapo kuna sadaka ya kujimaliza. Kwanza kilichofuata ni kwamba tulikuwa tuko barabarani tunapiga stori, daladala iliyokuwa inapita aliipanda na alining'inia kama konda. Ushamfahamu hiyo hasira aliyokuwa nayo, na alinununia more than 3 months. Ushanifahamu? Sasa huyo ni rafiki yangu msomi, ni mtu ana midigiri yake, unaona. Kwa hiyo ili swala hili kwa nini naliweka katika namna hiyo hapo? Ili swala Mange aliliongelea, akatoa vimada ambao amewajengea, akatoa kila aina ya vitu, sijui mpaka whatever. Mimi kwenye ma connection waga, kila mtu na imani yake. Mimi naonaga connection kama yani najis. Kwenye ma connection mimi sikuingia huko, lakini I don't know something watu wanasema sijui alitoa, I don't know kama alitoa whatever huko sikufika, lakini nachotaka kuambia kuwatoa watu mpaka walienda kukanyaga mafuta, ilikuwa Kilimanjaro mle, wakafa.
imagine.
Ushanifahamu? Kwa hiyo hii kitu is very wide. Yani maamuzi sasa, kuna point ameitoa na ndio maana tuna yani naiweka in such a way akipate kitu. It's very wide kuliko ambavyo tunafahamu hivi vitu spiritually vipo. Hata hayo mataifa ambayo ni kweli yanatusaidia yamejijenga, yana barabara za juu na chini kama wimbo wa Professor J whatever whatever, lakini nataka niwaambieni hata hao hayo mambo ya kiroho wanayo. Sisi somehow somewhere tumesafiri safiri tu, tumepanda hapo viji degedege hapo. Mimi kuna nchi nimeshaenda kwenye mall kabisa, unaingia unalipa kama kwenye ATM, unaingia kwa mganga wa kienyeji na anaingia mtu ameupara ananukia na kuambia kama bustani ya maua. Ushanifahamu? Kwa things za kiroho zipo. Sisi tunachotakiwa ni kwamba mimi ninachokifahamu, Mungu ni Mungu wa haki. That is what I know. Mungu ni Mungu wa haki na huwa anakaa kwenye haki. Kama mtu anaweza akashika kitabu cha imani yake akaapa kwamba atailinda nchi, upande mmoja akashika katiba, upande mwingine akashika whatever, I don't know, sijui anashikaga katiba na nani, hata mmesahau vile wanawake ishavurugu. Lakini pointi yangu ni kama mtu anaweza akashika kitabu cha imani yake akaapa akamwamini Mungu na akafanya madudu, ukae ukijua Mungu ni Mungu anayeangalia, atatenda kwa wakati. Lakini mimi nachokifahamu, watu hupaza sauti zao na Mungu huwa anaamua katika haki. Ushanifahamu? Sisi tunamwambia haki, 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 wao wanasema amani, amani, amani. If the judge, the master of all, the judge of all is God. Tukae tukijua ya kwamba vitaenda katika usahihi wake. Ndio maana katika hii ambayo twajadiliana hapa tu tulikuwa tunaiboresha au tunairekebisha hii nani hili wazo la kaka maamuzi sasa ya kwamba hii yani kwenda kumwataki nani kama hivyo hamna haja sana. Kuna saa nilikuwa naomba sana nikawa naomba nipandishe, naomba nipandishe. Kuna ambaye alikuwa amemwongelea nani Mwandambo. Ndio Moonlight akauliza Mwandambo ni nani? Jamani, mimi niwaambieni, Mwandambo lile ni pandikizi. Vile vyote alivyokuwa anaongea alikuwa ni kuandaa, mkae mkijua hilo kabisa. Ni kama yule Lulu alikuwa mpaka anajiposti sijui maandamano maandamano yani yule alikuwa ameandaliwa, ilivyofika pap na watawekwa wengi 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 sana. Yani hichi mnamuona huyu hapo, it's just a piece of cake. Ushanifahamu? Kwa hiyo yani mkae mkijua vitakuwa vingi sana, vingi mno. Sisi hapa mimi kila yani toka kile kipindi ambacho yale maandamano ya D9 yalileta shida, mimi nilisema kitu kimoja, nikasema jamani, tunachotakiwa ni kimoja, focus, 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 focus katika kitu ambacho mimi nasifu especially mataifa ambayo ni ya Asia ya nini, akianzisha biashara ya karanga, mnaweza mkashangaa mpaka vitukuu vilembo wanavianzisha.
Na huwa yani kinachotokea ni inaboreshwa, inakuja chauro, inakuja nini, inakuja nini, mpaka wanakuwa na kiwanda likubwa. Sasa sisi hapa kama tumesema kwamba mrahaba wetu ni uwapa, tusije tukachomeka tena kingine, yani tuende na hicho. Ushindi wa kitu chochote ni consistency. Mimi niwaambieni ukweli, ukitaka kuona tunafika mahali ni consistent. Yani barabara tumetoka hao tuenda Morogoro, tumefika pale Kibaha tunachomeka kona, tumefika sijui wapi sijui Chalinze tumechomeka kona, tumefika wapi hiyo Kibaha tutafika lini? Sisi yani sisi ni consistent yetu hiyo moja ndio tunachotakiwa kwenda nacho. Katika hilo hapo tutashinda. Mimi niwaambieni ukweli kabisa, ushanifahamu kabisa, tutashinda.
Nikaongea na mimi.
Yeah, bwana, okay.
Karibu.
Asante. Nashukuru sana kwanza, nashukuru kwa mjadala mzuri sana. Mimi nitaka kuwaambia, tunataka niwakumbushe kitu kimoja kwamba lazima tujue sisi tumesimamia wapi na nini inatakiwa tufanye. Mwposa anafanya nini, anashinikiza nini? Sisi tunatakiwa tudili na watu ambao tunaenda nao, watu ambao wanapaswa kudili nao. Unajua kuna vitu vingine kiukweli, niwaambieni kitu kimoja, kama kuna sehemu mnataka tujichanganye ni kuanza kudili na hao si watu wa dini na watu wengine, si watu wa madhehebu, si na watu wengine. Hivyo vitu achana navyo. Nyinyi mmesoma historia Romania walivyokuwa yalivyo walivyokuwa yule dikteta anaendesha ile nchi Ceausescu alivyokuwa anaendesha ile nchi ya Romania, alikuwa ana.